Yategemea ni sababu gani ya mke hataki kwenda kwa mume. Mathalan, mume ni huyo mtia umkikita kwa makonde. Mume umkikita
Kwa makonde.
Sasa usende kwa mume, na wao wakikutoa ndaka zinge mahala. Hatukwambii rudi kwa mume wakati wa makonde. Mume humnyanyasa, mume humdhalilisha, mume yani la. Mfundisheni kijana chenu asitoke nyumbani mpaka hakikisha mmaliza eda. Na hapa napenda kutuma ujumbe kwa wanaume. Je, wanaume mwajua kwamba ni dhambi kumtoa mke nyumbani kwako ikiwa hujamfumania? Dhambi peke yake ambayo kwamba wafaa kumfukuza ni kumfumania. Sio kwamba nimepata message, umemfumania. Hata yatina bifahishatin mubayina, mpaka tendo la kufumaniwa wazi wazi, red handed, hapo ndo wafaa kumfukuza. Mwanamume yoyote atakayekukosana na mkewe akamwambia rudi kwenu, any step yule mwanamke aitoa, dhambi za mume. Mwenyezi Mungu hajaiambatisha nyumba na mume. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, wasitoke nyumbani kwao wakisona. Sisi hatufai kuwatoa majumbani mwao, toka wewe mume. Na ndio kaona katika ile hadithi Mtume swalla sallam aliyoelezea akasema wahjuru, ni aya wahjuruhunna fil madaji'i. Hatukuambiwa sisi tuwatoe vitandani, sisi tuondoke sisi vitandani. Ufai kumwambia nenda kalale chumba kingine, toka wewe kalale chumba kingine. Haifai kumtoa mke chumbani, toka wewe chumbani,
Kama vile ukimwacha talaka rejea wafaa utoke wewe.
utoke wewe.
Ndio.
Utalala wapi? Sitting room, straw, utajipanga.